Bwana Yavuzi amepata kumletea Dogo Janja baga, akamwambia kula, hiyo ni breakfast yako. Ila Dogo Janja ambaye nifungue mdomo tafadhali ili niweze kula. Akamwambia oh, nikufungue basi sawa. Akamfungua, akamwambia nataka kwenda chooni, nifungue na mikono yangu niende kukojoa. Yavuzi akamwambia dogo, una maana gani? Akamwambia unavyojua bana, siwezi kukojoa hivi hivi wanaume, tafadhali nifungue. Yavuzi akamfungua, kisha akamwelekeza wapi pa kwenda kukojoa. Wakati anatembea tembea naye sasa kuelekea chooni, Dogo Janja akafika sehemu akaona kiuwazi. Yavuzi akashambuliwa maeneo ya siri, yule dogo akakimbia kwenye kile kidirisha kidogo na kusepa nje, kutoroka yani. Hapo ndo kaponea Dogo Janja. Ila Dogo Janja kimbia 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 kimbia, hatimaye akajikuta tena amenasa kwenye mikono ya mlinzi wa Yavuzi. Yavuzi kufika pale, dogo njoo, akataka kumziba kofi, ila roho ya huruma ilimuingia na kumwambia mlinzi, mchukue tujiandae tuondoke. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Deva alikuwa anambia jamani, msione wasiwasi, tutajua wapi tutapowapata. Akamwambia ila tuna wasiwasi na kuna watu wawili watatu. Sasa Yavuzi akampigia simu, akamwambia halo, ila bwana mkubwa Deva alipokunywa simu na bibie Aziza. Sasa Yavuzi akamwambia hivi, sikiliza, nataka nyinyi wawili, wewe na Deva, mje hapa msituni ndani ya masaa mawili. Akamwambia tafadhali, na kwa basi nisikie sauti ya mdogo wangu. Ile bwana mkubwa Yavuzi akaikata simu. Sasa bwana mkubwa Deva akamwambia sikiliza, huyu Yavuzi ni mtu wa janja janja nyingi, lazima tujipange. Jemo, twende tukajipange ili tuweze kwenda kumkabili huko huko msituni. Sasa wale wadada kama wamebaki pale wakiangua kilio. Tuhamie upande wa pili kwa Hashmit. Hashmit bana alikuwa anaota. Anachoota yuko darasani anafundishwa na bwana mkubwa Osman Bey, mwalimu wake wa Kiingereza. Sasa ile anahamaki hivyo, ajikuta amevaa sare za shule. Alafu sasa mwalimu wake wa English Osman Bey anampa kisago cha kumwambia ameandika nini, yani ameandika makorokocho. Akaambia nyosha mkono, akawashwa fimbo. Ah, mwalimu nani? Andika hivi. Osman Bey ni baba yangu wa kambo. Osman Bey ni baba yangu wa kambo. Umeelewa? Ndio, nimekuelewa. Bwana mkubwa anahamaki anapata kumwona mama yake ameolewa na yule mwalimu wake wa Kiingereza. Na mbaya zaidi mama yake anamwambia hivi, mbusu babako kama wa heshima. Mbusu babako. Ila anamwambia, mama, mama wewe vipi? Mama, tafadhali mwanangu mimi, mwanao mama, usiolewe na yule baba, usiolewe mwanangu, mwanangu. Nafanya hivi kwa ajili yako ili tuweze kupata kila kitu chetu mwanangu. Anambia mama, mimi nipo tayari kufuata katika mashambulio ya hawa vijana. Nipo tayari, ila sitaki kuolewa na yule bwana mkubwa, sitaki, sitaki. Mama akamwambia sikiliza, jiandae ukamwandalie babako cha. Bwana mkubwa Hashim kwa hasira ikabidi apande kitandani na huku akianza kulia. Kwa upande wa pili, mshikaji anapewa taarifa kwamba Yavuzi ndo anahusika na kumteka mdogo wake na Aziza. Akabidi ampigie simu Yavuzi kumwambia kwamba hivi, mimi na wewe adui yetu ni mmoja, Devran Araz, na mimi naitwa Alsas Aslan. Bwana mkubwa Yavuzi ikabidi amkatie simu. Bwana mkubwa akazidi kupewa taarifa kwamba hivi Aziza babake mzazi ni Yavuzi. Jamaa alitahamaki akamwambia, safi sana, basi endelea kunipa taarifa zaidi. Ila akaambia tafadhali nakuomba na wewe uwe makini, zingatia mpango wetu. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devran akamwambia Mesut, yani hakikisha ukienda kule porini isishtukiwe na mchongo yote, manake kama ni mabodyguard wajifanye kama wanaenda picnic, alafu kusiusaulike na watoto wazuri na bunduki ziwe kwenye vikapu, ili mradi Yavuzi asihisi chochote. Baada ya kumaliza kupeana maelekezo, Yusufu aliambiwa abaki alinde nyumba.